Jenifa alikuwa ni mtoto wa kike pekee katika familia ya Mzee Ngumbo Ngumbo. Mzee huyo alitafuta mtoto wa kiume kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Alilia kwenye miti mikubwa ili aweze kupata mtoto wa kiume, na mizimu ilimjibu kwamba inahitaji mtoto mwenye mabaka meusi kwenye kope zake. Babake Jenifa alijiuliza sana wapi atampata mtoto mwenye mabaka meusi kwenye kope zake, na mizimu ilimjibu kwamba yupo jirani yake ambaye anaweza akamchukua na kumrithisha mikoba yake. Naye baba Jenifa alimtafuta huyo jirani yake ili aweze kumkabidhi mikoba yake. Kama unavyoiona picha hiyo hapo kwamba ni yupo kijana mdogo hapa ambaye alitafutwa na babake na Jenifa ili aweze kukabidhiwa mikoba hiyo.
Usiogope kijana, usiogope, usiogope kabisa. Kama nilivyokuahidi basi kwamba tutakuja sehemu hii. Hii ni sehemu ya mizimu, mizimu. Huyu nyoka ninayekukabidhi, hakikisha unamlinda Jenifa. Unamlinda nani?
Namlinda Jenifa.
Safi sana. Napenda watu wanaojiamini kama wewe, kama wewe. Sumbuko, umenifanya niweze kujiamini huku ninakokwenda, nitaishi kwa furaha kwamba nimekabidhi mikoba hii sehemu salama.
Pole sana mzee, umri wako umeenda sana.
Ukitaka kuita hii mizimu hapa, sema mizimu, mizimu, naye itakusikia. Manake hali yangu ni mbaya. Ipo siku mimi nitaondoka duniani. Naomba umlinde Jenifa kwa moyo wako wote. Sawa kijana?
Sawa sawa mzee, sawa. Nitamlinda kwa moyo wangu wote mwanangu.
Usiogope sauti, ujue mizimu imeshakukubali, imekukubali kijana. Haya sasa tupotee, tupotee